Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kumbuke kwamba wazee wetu wamefanya juhudi kubwa sana kwa mustakabali wa taifa letu hili. Ndugu wanahabari, ukweli ni kwamba idadi kubwa ya wazee wetu takriban 75% wanaishi wengi wao katika maeneo ya vijijini, na wazee wengi wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali katika maisha yao huko vijijini, licha kwamba wamefanya kazi kubwa katika taifa letu hili. Na hii ni kwamba kuna tatizo kubwa limejitokeza kwa baadhi ya wazee kuuawa na kupata matatizo makubwa sana kwa imani za kishirikina, wakiambiwa kwamba ni wachawi, ambao limekuwa ni janga kubwa kwa taifa letu hili. Na wengi wao hivi sasa wamekuwa bado hawajatambulika vizuri katika nchi yetu. Ndugu wanahabari, upo umuhimu mkubwa kwa serikali yetu, taasisi na wadau wote mbalimbali katika kuandaa mazingira wezeshi ya wazee hao yatayotoa nafasi kushiriki kwa kikamilifu katika maisha ya kila siku ya kijamii bila kupata vitendo vya unyanyasaji vya aina yoyote. Ndugu wanahabari, serikali inatambua kwamba wazee ni rasilimali na hazina kubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Kuwapo kwa taifa la Tanzania ni kielelezo tosha cha changamoto kubwa cha mchango mkubwa wa wazee uliotukuka katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Ndugu wanahabari, tulipoandaa sera ya wazee ya mwaka 2003, shabaha kubwa ilikuwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuwatambua wazee kama rasilimali muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Jambo la pili, kuwashirikisha wazee katika maamuzi muhimu yanayohusu wao na taifa letu kwa ujumla. Na tatu, kuwashirikisha wazee wetu katika kuzalisha mali na hivyo kuondoa umasikini miongoni mwao. Na nne, kuboresha huduma zinazotolewa kwa wazee. Na tano, kutoa ulinzi wa kisheria kwa wazee kama kundi maalum. Na sita, kuwaelimisha vijana kuhusu masuala ya uzee na kuzeeka na kuwajengea uwezo wa kufanya maandalizi ya maisha ya kuelekea uzeeni. Ndugu wanahabari, tokea kuundwa kwa sera ya wazee hapa nchini, bado kumeendelea kuwepo kusuasua kwa utekelezaji wa baadhi ya mambo. Aidha, wengine wanazingatia na wengine bado wanajiuliza juu ya utekelezaji wake. Hivyo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeona suala hili sasa lifikie ukomo. Katika kutekeleza suala hili, ninawaagiza wakuu wa mikoa yote 26 ya Tanzania bara wasimamie upatikanaji wa takwimu sahihi za wazee wenye umri zaidi ya miaka 60 katika mikoa yao na kuwasilisha Ofisi ya Rais TAMISEMI ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 2018. Ni kwamba kwa muda mrefu tokea sera ilipoanza, japo wazee walipaswa kutambuliwa, wanapotambuliwa wakienda katika huduma mbalimbali, hasa huduma ya afya, wawe na vitambulisho waweze kupata huduma. Lakini kwa bahati mbaya sana, wazee hawa mara nyingi sana wamekuwa wakitaabika mpaka waende kwa mwenyekiti wa kitongoji, sehemu zingine aandikiwe barua, mzee anaumwa, anaambiwa aende kwa mwenyekiti wa kitongoji akapate barua ya utambulisho. Na tumetoa maelekezo haya mara kadhaa, lakini wengine wametekeleza na wengine bado wanasuasua. Kwa hiyo Ofisi ya TAMISEMI imeamua kutoa maagizo haya mahususi kwamba sasa ikifika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2018, wakuu wa mikoa wote katika mikoa yao yote wawe wamebainisha idadi ya wazee waliokuwepo katika mikoa yao. Na mimi naamini mchakato huu utaanza katika ngazi za kata, utaenda katika ngazi za wilaya, then itafika katika ngazi za mikoa, na itapofika tarehe 30 mwezi wa 6, Ofisi ya TAMISEMI tunataka tupate taarifa ya wazee wote waliotambuliwa katika mikoa hiyo. Lengo letu ni kwamba sasa ifike mwisho wazee hao wanaonyanyasika, hawana hata vitambulisho vya kutambulisha, jambo hili sasa lifike mwisho. Aidha, wakuu wa mkoa wanapaswa kuhakikisha kila mzee katika mkoa wake anapata hichi kitambulisho. Kama nilivyosema ni kwamba wazee hawa wanavyokosa kitambulisho, na hata katika huduma ya afya inakuwa ni changamoto kubwa sana kupata huduma.
Nitoe angalizo kwamba kwa mtoa huduma yote atakayekwamisha zoezi hili, wakuu wa mikoa wahakikishe kwamba wasisite kuchukua hatua kwa watu ambao watakwamisha zoezi hili la kuwatambua wazee wetu. Na mwisho ni kwamba wazee wote wawe wamepatia vitambulisho katika muda kutokana na maelekezo tutakuwa tumeyatoa. Imani yangu kwamba wazee hawa sasa watapokuwa wamepata vitambulisho vyao na weledi wa Mheshimiwa Rais wa kuona kwamba huduma ya afya inaimarishwa kwa kuongeza bajeti kutoka shilingi bilioni 31 mpaka bilioni 269, lengo lake kwamba wananchi wake waweze kupata huduma, na miongoni mwa kundi lililopata huduma ambalo linakusudiwa ni kundi la wazee. Asante sana kwa kunisikiliza. Shukrani sana.